Mambo 30 usiyoyajua kutoka msitu wa Amazon. Namba 1 ni kwamba msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9. Nchi hizo ni ya kwanza kabisa ni Brazil, Peru, Colombia. Mataifa mengine ni kama vile Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname and French Guiana. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo msitu wa Amazon unapatikana. Lakini tu ni kwamba asilimia kubwa ya msitu huo, zaidi ya asilimia 60 ya msitu huo unapatikana katika nchi ya Brazil, na huku asilimia 13 katika nchi ya Peru, huku kwa asilimia 10 ya msitu huo ukiwa unapatikana Colombia. Namba 3, msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya milioni 5,500,000. Yaani kwa ukubwa wa nchi kama ya Tanzania inaweza ikaingia zaidi ya mara 6 ndani ya msitu huo. Namba 4, kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa zaidi ya miaka milioni 55. Namba 5, msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti zaidi ya 3,000 katika msitu huo. Mchanga wa jangwa la Sahara hupeperushwa na upepo kutoka barani Afrika na kuvuka bahari Atlantiki hadi katika msitu ambako hutumika kurutubisha msitu huo. Namba 7, katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa mto Amazon. Huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna muda huwa haueleweki. Kuna kipindi unapeleka maji kinyume na badala yake. Kuna muda unatoa maji mashariki unapeleka magharibi, na kuna muda unatoa maji magharibi unapeleka mashariki. Namba 8, asilimia zaidi ya 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Achilia hili pia, zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndio maana unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya makabila 50. Sio makabila 50,000, zaidi ya makabila 50 yanaishi hapo. Watu wameishi kwa zaidi ya maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hawa wanaoishi ndani ya msitu wa Amazon wameweza tu kuonekana siku za hivi karibuni. Namba 10, Green Anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na madoa meusi. Namba 11, Poison Dog Frog, ambao hawa ni chura wenye sumu. Ni aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uchome katika mgongo wa chura huyo, kisha ujichome mwiba huo, huvuki dakika 10, tunakuwa tushakukosa. American Jaguar namba 12. Huyu anapatikana msitu wa Amazon. Ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana sana na duma, ila yeye ni mweusi kama kiwi. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu. Ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukitoa duma. Namba 13, Harpy Eagle. Ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon. Hawa ni wakubwa zaidi, lakini ni wapole, wanaweza kuishi na binadamu bila tatizo lolote. Namba 14, Black Caiman. Ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana pia nyoka wakubwa zaidi kuwahi kuishi duniani aina ya Titanoboa aliishi hapo. Kizazi chake hakipo tena nyoka huyo. Tena masalia ya nyoka huyo yanapatikana Colombia. Namba 15. Mimea tunafahamu kwamba huwa inahitaji mwanga ili iweze kustawi, ila msitu huu wa Amazon unastaajabisha, kwani mwanga unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi ya ajabu. Namba 16.
Kubwa ya madawa ya kisasa, namaanisha asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokea katika mimea ya msitu wa Amazon, na hadi sasa ni mimea 1% tu ambayo imeweza kutengeneza madawa. Bado kuna 99% haijatumika. Namba 17. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka Amazon. Mfano wa mimea hiyo ni kama ndizi, pilipili, pilipili nyeusi, chokoleti, kahawa, mahindi, mchele na nyanya. Hivi vyakula vinapatikana pia ndani ya msitu wa Amazon. Namba 18. Takriban makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Kuna matunda takriban 3,000 katika msitu wa Amazon. Ajabu sasa. Hadi sasa matunda ambayo tumeweza kuyatumia duniani ni matunda 200 tu. Je, wewe umekula matunda mangapi kati ya hayo 200? Namba 20. Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi utatoweka baada ya miaka 40. Yaani itachukua miaka 40 kuweza kumaliza kuufyeka msitu huo. Namba 21. Msitu wa Amazon unasaidia kwa kasi sana kupunguza ongezeko la joto duniani. Takriban 20% ya hewa safi duniani huzalishwa kutoka kwenye msitu huo wa Amazon. Kwa mujibu wa shirika moja la kimazingira la WWF, msitu wa Amazon unazalisha zaidi ya 20% ya maji safi duniani. Namba 23. Inakadiriwa kuwa viumbe zaidi ya milioni 3 na wanyama pamoja na mimea ni wakazi wa eneo hilo, lakini kwamba 60% ya nchi ya Peru imefunikwa pia na msitu wa Amazon. Kwa mujibu wa mamlaka ya Brazil, inadaiwa mpaka sasa mioto 5,000 zimeteketeza msitu huo na jitihada za kuuzima zinaendelea. Moto mkubwa zaidi ambao uliwahi kutokea ndani ya msitu wa Amazon ni mwaka 2013. Lakini pia mwaka jana mioto zaidi ya 33,000 iliweza kuuteketeza msitu huo. Namba 25. Watu wanaoishi kwenye msitu huu wa Amazon asili yao huwa hawawezi kutoka hata wakijengewa magorofa pia. Ni kivutio kwa watalii kama vile huku Tanzania ilivyo kwa baadhi ya jamii kama ya Wahadzabe, Wamasai. Namba 26. Msitu wa Amazon upo mbioni kupotea baada ya shughuli za binadamu kushamiri sana msituni hapo, katika ukataji wa miti, mashamba na kadhalika. Kwa mwaka hufikia sawa na viwanja 1200 vya mpira vinavyopotea. Yaani maana yake ni kwamba miti inayokatwa ndani ya msitu huo kwa mwaka, eneo inalolichukua ni sawa na uchukue viwanja 1200 vya mpira. Nambari 27. Wakazi wa msitu wa Amazon huamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazozurura usiku, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya msitu ikisubiri kuwanasa watu. Fikiria kuhusu Aguaruna, moja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru. Wanaabudu miungu mitano tofauti: baba shujaa wa vita, baba wa maji, mama wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Wengi wanaamini kwamba wanadamu wanabadilishwa kuwa mimea na wanyama. Kwa kuwa wanaogopa kuwakasirisha viumbe wa roho, wenyeji huepuka kuwaua wanyama fulani, nao huwawinda wengine inapohitajika tu. Waganga ndio husimamia maisha ya kidini na ya kijamii. Wao huweza kutumia mimea kujipumbaza akili. Watu fulani katika maeneo hayo huwatazamia waganga hao watibu magonjwa, watabiri jinsi uwindaji na mavuno yatakavyokuwa na kutabiri matukio ya wakati unaokuja. Namba 28. Msitu wa Amazon ukiongoza kwa ukubwa duniani unafuatiwa na msitu wa Kongo Zaire ambao ndio wa pili kwa ukubwa duniani. Ndani ya msitu wa Amazon namba 29 kuna mto mkubwa sana unaoitwa mto Amazon ambao ni wa pili kwa urefu duniani ukiacha mto Naili Unaoongoza duniani kwa urefu. Namba 30. Msitu wa Amazon, mapafu ya dunia, kwani una faida nyingi sana duniani, kiafya, kiuchumi, kijamii pamoja na kimazingira. Kwa hiyo kama tulivyoona, hayo ni moja tu ya maajabu yanayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Kwa hiyo Amazon tunauita mapafu ya dunia kwa sababu asilimia kubwa sana ya hali ya hewa nzuri ambayo tunaweza kuvuta, hewa tunayovuta inatokana na msitu wa Amazon. Ninachonikwambia ni kwamba stay with us at Jamjicho kwa taarifa mbalimbali za kiburudani, michezo, kijamii pamoja na matukio yote yanayotokea, tunakuwa wa kwanza kabisa kuweza kukujuza. Stay with us.